Lakini nimewasikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Amani aliomba niwepo. Nimesikiliza hapa mada tano. Mwanzoni niliomba kwamba niondoke, kuna majukumu mengine, lakini akaomba nikamkubalia, akasema nisikilize mada moja. Kila ilikuwa mtu akipanda akishuka anasema na hiyo ngoja nisubiri kidogo. Kwa hiyo nawapongeza sana watu wa mada wote kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Mmenipa maneno mazuri na mimi najaribu connect kati ya amani, uchumi na viwanda. Na mimi ni mwanafunzi mzuri, nilikuwa darasani. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa hizi hoja nitakuwa nazipiga huko mbele ili nipeleke ujumbe wenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru. Nikuombe tu jambo moja kwenye ile barabara ya Kivule. Na wewe unafahamu nilikwambia kwamba kuna shida kule kweli. Na watu wanalalamika sana. Na ni barabara ya muda mrefu. Wakati mwingine utaona maneno yanazungumzwa. Sasa kwa sababu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa pia watu wanachomekea mambo humo humo kusema. Lakini ni kweli kwamba ile barabara tayari serikali imeshatoa fedha ambazo TANROADS inatakiwa usimame pale. Awamu ya kwanza alipewa fedha. Ni viongozi hao walizungumza. Nasema kwa sababu viongozi hao walizungumza mambo hayo. Katika mada ambazo kwa nazungumza kwa naangalia miradi, yaani uchaguzi huu watu wanufaiki nini? Wanapokuwa na kiongozi watu wategemee nini katika uongozi wako? Na hiyo matokeo ambayo wamezungumza kwamba ile barabara zimetolewa fedha, huu ni mwaka wa pili sasa. Mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu zipo bilioni zaidi ya kuanzia bilioni 1.6 wanazo kwenye akaunti. Sasa kile ukiuliza wananchi, mvua inanyesha, hakuna mawasiliano. Wanasema mkandarasi, mara mvua, yani hakuna maelezo. Fedha zipo, watu wakamilisha mradi. Imeisha. Na hiyo utaikuta pia mradi wa DMDP kule Ulongoni na Ulongoni B. Unatakiwa mradi ujengwe pale madaraja hawajajenga. Fedha wanazo. Kile ukiuliza mkandarasi, mchakato, hiyo lugha wananchi hawezi kuielewa. Kwa naomba tusaidie pia kuwasimamia watu ili waweze kufanya kazi hiyo ambayo kimsingi Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya tano wameshafanya kazi kubwa sana. Nilipata kwenye mijadala hii, nataka niseme viongozi wa dini mlione hili pia. Hii inaingia kwenye mada zenu. Wakati Mheshimiwa Rais ameweka, of course wala ile sheria imebadilisha sheria. Tumekuwa na sheria sasa, ndio maana watu wamerudisha fedha. Leo kuna mwandishi tu wa kawaida leo, nilikuwa na kipindi kile cha nilikuwa ITV asubuhi, baadaye nikaenda East Africa Radio, mwandishi akaniuliza, sasa hivi kwenye awamu hii watu wana mafedha, kuna picha zilipigwa kama bilioni 7 hivi. Yaani maburungutu yamerudishwa. Zile pesa angekuwa na mtu na mke wake na ndugu zake wachache ndio angetumia. Au hata angefungwa taifa na Watanzania masikini asingenufaika. Kwa hiyo wanafanya mjadala wa kusamehewa kwa kujadiliana, lakini pesa zinarudi. Nasema hivi hawa pesa zimerudi hivi, kuna fedha umesema bilioni 4.8. Kuna mtu amepewa. Yaani zamani kabla ya awamu ya 5 ilikuwa shida ni kwamba miradi yaani watu wanaahidiwa kuondolewa kero, wanatangaza fedha hazipo. Sasa hivi ni vice versa. Yaani mradi, na rais ametoa maelekezo, ukitangaza tenda pesa ipo na lipa. Na ndio maana hakuna mtu anadai serikali, tunawadai kazi. Kwa viongozi wa dini muone pia changamoto katika nchi hii. Kuna mzee mmoja amesema, shehe nafikiri amezungumza habari ya Syria na watu wengine. Ngaa nafikiria kuna nchi zimetunga sheria ambayo ukiangalia TV ya nchi nyingine unapigwa risasi. Kuna nchi imetunga sheria mtu akiiba fedha, yani maskini wameambia mtapewa mradi wa maji, mabilioni ya fedha miradi ya maji, watu wamekula na wale watu hapo. Sasa ukiwagusa hata hao ambao wanarudisha fedha, Watanzania wenzetu hawaoni huruma watu wake, wanaanza kusema kuna haki za binadamu, wameonewa, haipo. Ndio mjadala, ni Watanzania wale wale ambao wanalalamika. Sasa hii fedha ambayo inapatikana ili kuondoa kero hazipo, watu wanapendekeza kwa tusio na sheria ambayo ukipewa mradi usimamie, usipotekeleza kwanza fedha irudi. Yaani wewe umechukua milioni 700, bilioni 2, fedha hiyo irudishwe. Lakini la pili, sasa ukisharudisha tukuulize kwa nini uliiba pesa? Wakati umerudisha ili huduma iendelee kuwepo. Kwa hiyo tunayo changamoto kubwa nchi. Ndio Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba katika mambo yetu ya miradi, rais anaenda mahali anapewa malalamiko ya mabango, issue ya mtaa. Lakini hivi kweli hapa hatuna viongozi? Hivi kweli lazima rais ndio akienda aulizwe kwamba hapa kuna mwananchi mmoja ng'ombe ameibiwa? Hivi ni kazi ya rais kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo swala ile mada ya uwajibikaji ambayo ametoa Askofu Kakobe, watu kufanya kazi, hiyo ndio changamoto ambayo pia tunayo. Kwa mnapowaombea viongozi wakubwa na waumini wetu, waambieni ukipewa jukumu. Nimesema hapa mikoa ipo 26, wamepewa watu 26, kina Makonda watu 26, ili wapunguze changamoto Na kipande wasaidie. Tuna wakuu wa wilaya kwenye wilaya hizi nchi nzima. Kwa kila mtu akifanya kazi yake, rais atabaki akifikiria mambo makubwa makubwa. Na Watanzania wameshamuelewa. Watu wanalipa kodi. Waliopinga mwanzoni na mambo yao mengi sana, na kwenda nje ukaandika mabango, ukaleta mambo mengi. Rais ameenda mbele na ameamua. Na sifa ya kiongozi mzuri lazima uwe na maono. Sifa ya pili lazima uamue. Sifa ya tatu lazima usimamie. Hayo mambo yote Mheshimiwa Rais Magufuli anayo. Tunampongeza sana. Sasa sisi wasaidizi wake hapa tunayo kazi ya kufanya. Jambo la mwisho, uchaguzi wa serikali za mitaa. Niseme kidogo kwa sababu nimegusia kidogo sana hapa. Pale TAMISEMI mimi pamoja na mambo mengine yote ya ujumla ya TAMISEMI nasimamia uendeshaji wa halmashauri, lakini na elimu kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Na nyinyi ni viongozi wa dini mlio wengi hapa na mna waumini wenu. Mimi wakati nagombea mwenyekiti wa mtaa mwaka 2014 nina degree, lakini watu walikuja kunipinga wakasema nisigombee kwa sababu ni msomi, mimi sio mzee. Wanaamini kwamba nafasi za mtaa hizi watu ambao wamesoma hawatakiwi, vijana hivi kama mimi hawatakiwi, wanatakiwa wazee, na sifa yake tu au wanajua kusoma na kuandika. Kwa watu wengi wanaacha nafasi hizi kana kwamba hazina uzito. Na ndio maana unaona wakati fulani tulibidi tuhamasishe na viongozi wa mkoa kama amesema Mheshimiwa Makonda hapa, mwanzoni walikuwa wa mwisho. Lakini sasa mpongeze, mpigie makofi kwamba ndio ameongoza katika mikoa yote nchi nzima 26, mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuhamasisha na kuingilia. Na wakati anatoa maelekezo na viongozi wa mikoa na wilaya, wako wananchi, wako viongozi wa vyama wanataka kuwaambia wananchi kwamba eti mkuu wa mkoa akitoa maelekezo wasimsikilize. Mimi nikashangaa sana. Yaani unataka ugawanye watu hivi? Fedha zote ambazo ametaja hapa, mkuu wa mkoa ndio msimamizi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yote kisheria, kikatiba. Wasio mambo ya kumpa madaraka ya hewa. Ukiruhusu mkuu wa mkoa akitoa maelekezo wasipotii watu, wasipofuata, maana yake nchi haitawaliki. Na hiyo ndio mambo ambayo wenzetu wanawaambia wasiamini vitu. Lakini tumeambiwa wakuu wa mikoa wasimamie kama wenye vitu vya usalama na wakuu wa wilaya, na hamasa ikaja juu na watu wakapata maagizo hayo. Tumeandikisha wananchi mpaka tarehe 17 watu milioni 19,686,000 waliojiandikisha, sawa na lengo la asilimia 86. Mwaka 2014 waliandikisha wananchi milioni 11 sawa na asilimia 63. Kwa kipindi hiki tumefanikiwa sana. Tunashukuru viongozi wa mkoa kwa kufanya kazi nzuri na watu wameitikia wito. Zoezi la kuandikisha limeshaisha. Sasa tuna hatua muhimu sana. Kuanzia kesho tarehe 29 mpaka tarehe 4 kuna michakato ya vyama inaendelea, kamati za siasa, halmashauri za mikoa na watu wengine wameondolewa kwa namna ambavyo wanaziona. Sisi kule kwenye vyama hatuingilii. Maana nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ya vyama vingi, kila chama kina utaratibu wake. Lakini kuanzia kesho hao wanaogombea, ambapo Mheshimiwa RC amesema hapa kwamba kuna watu ambao wameuza viwanja. Na kule kwa unajua kuna migogoro mara kadhaa amekuja. Tunataka kujenga shule, mwenyekiti amesimamia eneo limeuzwa. Hata hizi mafuriko haya mengine wameuza. Wakati wa kiangazi wameuza maeneo ambayo ni mikondo ya maji. Na mtu amekuja hapa mgeni, maskini Mungu ana fedha yake kidogo, ameuza eneo ambalo sio sawa sawa. Sasa hivi mvua inanyesha, ndio unajua kumbe mimi nimejenga bondeni. Waliouza maeneo hayo ni viongozi wetu. Sasa viongozi wa dini, ombi langu hapa nini? Ombi langu ni kwamba watu wamejitokeza, wamejiandikisha zaidi ya milioni 19. Sasa kuanzia kesho kila chama kitaleta wagombea, waende wachukue fomu, kama ni mwenyekiti wa mtaa au mjumbe, mwenyekiti wa kitongoji au wajumbe wa halmashauri ya kijiji au vijiji. Wakileta tarehe 5, wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima watabandika majina ya wale ambao wameonyesha nia ya kugombea. Tarehe 5 na tarehe 6 ilikuwa ni rufaa. Tusaidieni kwa waumini wenu kwamba kila chama kimeleta mgombea. Hawa walioomba wana sifa. Tumetangaza, tumezungumza. Huyu mtu hawana kipato. Wananchi wanalalamika, kiongozi anakuja pale anagombea, nafikiri sehemu ya ajira. Kwa wananchi hawapati barua ya utambulisho mpaka apewe pesa. Tumekuwa na migogoro mingi ya ardhi kwa sababu mwenye pesa ndio anasikilizwa, na nyie mnahubiri amani na haki. Watu wakipata haki, maana yake nchi itatulia, watashika shughuli mbalimbali za maendeleo. Hao watu ambao wanaenda kuchaguliwa wa wananchi washiriki, wasome majina na wanaruhusu kwa rufaa. Tarehe 17 mpaka tarehe 23 itakuwa ni kampeni. Bado wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, jeshi la polisi na vyombo vingine wanayo kazi, kwa sababu lazima kampeni pia ziwe za amani. Tunataka watatoa ratiba kila chama, hawatafanya mkutano eneo moja, Viongozi watasimamia waende waombe kura kwa hoja, washawishi watu waunge mkono, wasichonganishe watu, wasiwagombanishe, wasifanye watu kutoshiriki shughuli za kimaendeleo. Kwa sasa hivi, kwa maombi yenu na mazungumzo ya hapa ni kwamba kazi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni kubwa. Ametuunganisha, ametuambia inawezekana, na amedhubutu na ameweza. Hivi tunazungumza, tuna tayari ilani ya uchaguzi, tuna bajeti ya mwaka 2019/20. Hata kwenye sekta ya elimu tumetenga bilioni zaidi ya 188 kwa mwaka huu wa fedha, shule ya Kongo na maeneo mengine. Sasa kwa maana hiyo lazima tupate viongozi ambao watashirikiana na serikali kwenda kupeleka maendeleo kwa wananchi na ushirikishwaji. Naomba sana chono chono viongozi wa dini kwenye kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara, kwenye nyumba zetu za ibada, kwenye misikiti, kwenye makanisa, wananchi hawa washiriki wakachagua viongozi ambao wana hofu ya Mungu, lakini pia ambao wanataka tumsaidie Mheshimiwa Rais ili tuweze kuleta maendeleo. Nitaka niyaseme hayo mkatusaidie kwa watu wenu, lakini pia na wenyewe wale viongozi wenu na wale waombe wale ambao mnawahubiri kama wana hofu ya Mungu akikombea. Mheshimiwa RC anajua ukiwa na viongozi kwenye mitaa ambao wanamjua Mungu, hata utendaji wao ni mzuri sana. Wataheshimu viongozi wa dini, wataheshimu viongozi wa serikali, wakiona jambo watauliza, hakutakuwa na migogoro na maendeleo yataenda kwa kasi kubwa sana. Baada ya kusema hayo, mimi niseme nimefajirika sana kuja mbele yenu leo. Nimesikiliza watu wa mada, naomba niwapongeze kwa kazi kubwa mmefanya. Na mimi siku nyingine mkiona shughuli kama hii basi nitakuwa nakuja angalau niendelee kupata upeko. Asanteni sana, niwatakie mjadala mwema.
Na mtazamaji wa TBC1 ni naibu waziri wa ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Mwita Waitara.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.